Kiukubwa ni kwamba tunafanya miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya Zero Waste Schools ambayo tunajikita katika kutoa elimu kwa watoto au kwa wanafunzi kwenye masuala mazima ya kudhibiti na kuichakata takataka.
Mm. Ah, okay. Mm. Mm. Mm.
Pia tuna mradi wengine ambao umejikita katika kuongeza thamani na kuwatambua hawa watu ambao wanaokota taka. Tunawaita waste pickers, kwamba ni watu ambao wanatusaidia sana katika maisha yetu na katika mambo mbalimbali ya kimazingira.
Ah, okay.
Hivyo basi wanabidi wathaminiwe na pia kujaliwa pia na pia watambulike rasmi.
Mm.
Kwa hiyo pia tu katika mradi wa kuwaongezea thamani hawa waokota taka ama tunawaita kwa Kiingereza waste pickers.
Ah, okay.
Naam.
Ah, okay. Waokota taka ni unajumuisha pamoja na waokota makopo.
Of course, makopo na wakota plastics wale ndio watu moja ya watu muhimu sana.
Ah, okay. Eh. Mm.
Tukielekea katika tunaita uchumi wa tunaita uchumi rejeshi, si ndio?
Mm. Mm.
Tunaita Mama Samia, rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akiongelea sana, tunaita circular economy.
Mm. Ah, okay.
Kwamba takataka ifanye, yani bidhaa iwe katika mzunguko kutoka katika kuzalishwa, matumizi, itakapoisha matumizi basi irudi tena kuwa bidhaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawa watu wanatusaidia sana kuhakikisha kwamba taka zinarudi kuwa bidhaa kwa asilimia kubwa.
Mm. Ah, okay.
Naam. Kwa hiyo sio wakota makopo, ni wadau katika swala zima la circular economy.
Ah. Ah, okay.
Ndio.
Sawa, na nafikiri umeweka vizuri na jina lao imekuwa vizuri kidogo.
Yeah.
Waokota taka kwa maana nyingine ukiangalia mitandaoni walikuwa wanachukuliwa vibaya sana. Na hata kuna mtu mmoja alishaiandika kwamba laana imegeuka kazi mjini. Umeona, na picha aliyokuwa ameambatanisha ni ya mtu ambaye ni ya huyo mbeba taka au mbeba makopo. Kwa hiyo nadhani leo ndo umeweka vizuri zaidi.
Kwanza samani, hao okota makopo pia na wenyewe ni waste pickers.
Mm. Mm.
Of course.
Mm.
Aha. Okay. Namaanisha hizi chupa za maji.
Waste pickers kama waste pickers ni general term, ni neno la kiujumla ambalo
Mhm. Mhm.
Mm.
linazungumzia wale watu ambao wanavikusanya au wanaviokota vile vitu ambavyo sisi tunavichukulia kama taka.
Mm.
Si ndio?
Oh.
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni bati umelitupa, hilo ni taka.
Mm.
Mm.
Plastiki umeitupa, kwako yeye ni
Mm.
Oh.
taka, yeye anaiokota.
Mm. Vyuma chakavu.
Vyuma chakavu, aluminium cans, zile
Ah.
Mm.
kopo za aluminium zile.
Mm. Mm.
Yeah, of course.
Mm. Ah, okay.
Naam, asante sana. Maana juzi ili trend video moja ya kijana mdogo Tabata anaokota chupa kwenye maji, yani kwenye maji alikuwa anapita.
Mm.
Sijui uliona.
Yeah.
Sasa kama mtu wa kijana wa vile mnamsaidiaje ama mnamshauri vipi? Kwa sababu anavyoonekana yule anajitafutia pesa, ajira kupitia hizo tunaita ni waste, si ndio?
Ndio.
Tunaona ni uchafu, lakini kwake zile chupa akizichukua kuna sehemu pengine anazipeleka. Lakini tukiangalia namna ambapo yule kijana alikuwa anaokota zile chupa sio salama kwake. Imagine maji ni mengi yanapita, mafuriko yakisombwa na maji. Kwa hiyo unashauri nini ama ungependelea kuwa na mazingira gani kwa kijana ambaye ni waste picker? Mfano mzuri hao wanaokota zile chupa, unakuta wanatembea na mifuko, wanaokota, wanaokota, wanaokota. Nini kifanyike ili kuweza kuboresha ile ajira yao? Maana ile ni ajira.
Cha kwanza kikubwa kabisa, kwanza ningependa kuuliza huyu mtoto alikuwa na umri gani? Maanake kuna okay, kwa kijana kama kijana, uzuri mada yetu ya leo inamuhusu.
Sio mtoto actually, ni kijana, yani kijana kabisa. Mm.
Kikubwa ni kwamba tukiongelea swala zima la vijana, ndio.
Mm.
Cha kwanza vijana wanachukua asilimia kubwa sana kwenye jumla ya idadi ya watu kwa Tanzania na hata kwa dunia kiujumla.
Mm.
Kwa Tanzania sasa hivi vijana wanachukua takriban asilimia 75.
Mm.
Kwa hiyo vijana hawa wapo katika sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo kijana uliomwongelea hapo yupo katika sekta nzima ya uchumi rejeshi, circular economy.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kijana huyu kitu cha kwanza cha kufanyiwa ni kwamba ni lazima awe aongezewe thamani, atambulike, athaminiwe kabla ya kuangalia zile issue za usalama wake, kwamba lazima athaminiwe, atambuliwe.
Okay. Mm. Mm.
Cha pili ni kwamba huyu mtu anatakiwa apewe sapoti na vijana wenzake kama sisi na serikali. Cha tatu pia atakaposaidiwa kuzipata kile kitu ambacho anakiona yeye kwake ni cha thamani kiurahisi, basi ingekuwa rahisi.
Kama mtu aliokopo nyumbani asingeitupa ile chupa katika mto au asingetupa ile chupa ovyo, let's say, tuseme katika mtaro, ile chupa isingefikia kule. Kwa hiyo kama angekuwa sisi wenyewe nyumbani tungekuwa tuna sehemu za kuhifadhia taka za plastiki, yani naongelea kutenganisha taka, kuhifadhi taka za plastiki sehemu, maanake yule mtu angekuwa akipita mtaani tunamuita, hey, zipo hapa, zipo 10, zipo 15, lakini kwa sababu tumekuwa tukizisambaza, tukizitupa ovyo, maanake imembidi yeye akazipate katika mto.
Mm. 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 Oh. Mm. Mm. Mm.